Wapendwa wa ibada ya kwanza, tupungiane hewani kidogo. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwema, tumekutana mambo mazuri sana katika nyumba yake, na yote ni kwa ajili ya kutujenga na kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tuna salamu yetu nzuri sana ya TAG, miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Tuna kamati yetu ya Injili. Tumekwenda kwa muda bila kuwa na mwenyekiti wa kamati hiyo, lakini namshukuru Mungu kwamba ametupa mtu ambaye anaweza kusaidia kusimama akiwa ni mwenyekiti wa kamati ya Injili, na huyo mtu kamati hii anaijua sana na ametumika kwa habari ya Injili kwa muda mrefu sana, na si mwingine ni mchungaji wetu Billy Kajange. Nimemteua awe mwenyekiti wa kamati yetu ya Injili. Basi nimwombe mchungaji wetu Billy naye aje hapo mbele. Niombe viongozi, wachungaji, tumkabidhi mikononi mwa Bwana. Bwana ampe hekima kusimamia kamati hii. Ndiyo moyo wa UCC na ndiyo agizo kuu tulilopewa. Tuko duniani kwa habari ya Injili. Mambo mengine ni ziada tunapoyafanya, na tafuta upendo fanya wa kupeleka Injili. Tuko duniani kwa habari ya Injili, kwa habari ya ufalme, habari njema za ufalme wa Mungu. Kusimamia chombo hiki kikaenda vizuri, kikaleta ufanisi ambao Mungu amekusudia, tunahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa Bwana Mungu wetu, upole na unyenyekevu wote, ili kwenda kwa kama Bwana apendavyo, tukilitumikia kusudi lake Bwana Mungu. Basi nyosha mkono wako huko mbele. Nikuombe usimame. Tumekaa muda mrefu. Simama, nyosha mkono wako huko mbele. Mwambie Bwana Mungu, mtumie mtu wako kama upendavyo, katika hekima, maarifa na ufahamu, akilitumikia kusudi lako jema anaposimama kama kiongozi, akiwa mwenyekiti wa kamati yetu ya Injili. Hebu na tuombe sasa. Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, twamleta ndugu yetu huyo Bwana. Tunajua kwamba wewe ndiwe wa kumwezesha mfalme. Hii nafasi ni mpya kwake Mungu. Ametumika kama mwinjilisti na mwalimu hapa na pale mfalme kwa habari ya huduma hii, lakini sasa anakuwa mwenyekiti wa chombo hiki cha Injili hapa UCC. Nawe Bwana umetuambia sisi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Muumba mbingu na nchi, Bwana wa uzima, ukamwezeshe katika hekima, maarifa na ufahamu utokao kwako, ukampe nguvu na afya njema na kibali katika kwake Bwana, ukampe kibali mfalme katika kuwaunganisha wanakamati wote ili kufikia maamuzi kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.